Hii mara ya mwisho tulikuwa na kina Gaizo nini, tulikuwa watu kama
Dodoma, Dodoma.
Alright, kwa Dodoma.
Alafu tulikutanaga pia Tanga nakumbuka kipindi cha kampeni.
Yeah.
Ah, okay.
Dodoma, yeah, Domtown.
Kwa leo mmekutana tena.
Yeah.
Haya, msalimiane basi hapo.
Sisi family tumesalimiana bwana.
Wala haina noma. Tuko na Ben Pol, tuko na Bonge la Nyau.
Yeah. Yeah.
Sasa tuanze na Nyau Loso, Bonge la Nyau.
Yeah. Mhm.
Kwa nini Nyau?
Ilikuwa ni kutafuta ubunifu kuwa tofauti na wengine, kwa sababu kipindi ambapo naingia kwenye mziki nilikuwa nimeshatengenezewa nyimbo kali kabisa studio.
Okay.
Kwa hiyo wakawa management yangu ikawa unatumia jina gani sasa? Mimi mwenyewe naitwa Lameck. Wakasema hatuwezi kutumia Lameck kwa sababu kibiashara
Mhm.
Okay.
haijakaa vizuri. Kwa hiyo sasa ndo nikapewa mimi mwenyewe na producer wangu kipindi hicho Bob Junior, tufikirie niitwe nani.
Okay.
Umeelewa? Ndo likaja hilo Bonge la Nyau. Yeah.
Game unaionaje mzazi sasa hivi toka kipindi kile mauaminifu nini nini na Ali Kiba matrack kama hii vice versa na Barnaba, na sasa hivi challenge unaionaje?
Yeah.
Manake umekuwa kimya sana.
Yeah.
Yeah.
Tukianzia kwenye challenge, challenge ipo kwa sababu mziki umekuwa.
Yeah.
Mziki umekuwa unaweza kufanya watu wengi waweze kuingia katika hizo njia na waweze kufanya vizuri. Unajua mziki wetu si unaruhusu kila siku kipaji kipya. Kwa hiyo mziki umekuwa, lakini all in all sometimes kuna nyimbo nzuri ziko radio na sometimes kunakuwa hamna nyimbo nzuri japo watu wanatoa nyimbo.
Okay.
Yeah.
Unaweza ukatukumbusha kipindi mnafanya ile joint na Ali Kiba Uaminifu, ni moja kati ya ngoma zako kubwa sana zilikuwa.
Yeah.
Ugumu ulikuwaje? Kwa sababu Ali Kiba alikuwa kwenye peak kidogo, ulikuwa ndo kama unaanza anza hivi, though ni watoto wa Ilala wote na vitu kama hizo, Ilala Kariakoo, ila ugumu ulikuwaje mpaka mkafanya hii kazi ikawa kubwa vile?
Yeah. Ugumu tulianza kufanyaga ya kwanza ambayo haikutoka.
Okay. Okay.
So mimi sikuridhika nayo ile, nikaongea ongea baadhi ya maneno studio pale yakamfikia mwenyewe Kiba. Nakumbuka tukakutana tena Mombasa, akaniambia wewe mtoto unajifahamu mjanja.
Mhm.
Nimesikia habari zako kwamba unasema chorus nilokuimbia sio nzuri.
So nzuri ya.
Mhm.
Kwa hiyo yeye mwenyewe baada ya mimi kufanya vile ikampa yeye hamasa kufanya kitu kizuri zaidi. Ndio tukapata ile uaminifu. Kwa hiyo yeye sasa alitaka aje anikomeshe, kwambia kumbe uliniongelea hivi kuhusu ile nyimbo. Sasa ngoja nikuonyeshe. Kwa hiyo tulipofanya track nyingine akafanya better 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 na ndo mwisho wa siku ile pale uaminifu.
Okay. Kuna track umefanya na Q Chief Aza, alipiga bonge moja ya chorus.
Yeah.
Aza, Aza. Kuna kipindi Q Chief alitaka aache game kabisa, yani ya muziki wa Bongo Flava akae pembeni.
Ndio.
Sasa wewe ushafanya naye kazi, unafahamu uwezo wa kakako, ulipopata zile taarifa kwako picha gani ilikuja kichwani yani?
Okay, mimi niliumia sana kwa sababu ni moja ambao watu ambao niko nao karibu na ananiambia matatizo yake mengi. Kwa hiyo mimi mwenyewe nilikuwa najua nini anasumbuliwa. Unajua kwa sababu yeye analalamika kwamba hapati support na ukiangalia ni kweli Q Chief ni mmoja wa wasanii ambao ni wa zamani, lakini mpaka leo hii anaweza kufanya nyimbo nzuri, anaweza kufanya hit song.
Okay.
Lakini mbona hatuzisikii radio?
Yeah. Ulitoroka shule siku hiyo ilikuwa ni mtihani, alafu ukaenda kufanya video ya Dully Sykes. Nakumbuka ilikuwa ni Bongo Flava kama sikosei. Hivi kuna ukweli wowote ama inakuwaje hapo? Hebu tuambie kidogo.
Kiukweli Dully Sykes ni moja ya watu ambao wametufanya tuingie kwenye mziki.
Mm. Mhm.
Dully Sykes ni brother wangu long time, enzi hizo misifaz Camp 2002, 2003. Na Dully Sykes alikuwa anafika paka nyumbani, ananiagia mimi nyumbani kwamba sometime niende kulala kwao Ilala.
Mhm. Mhm.
Tukiwa wadogo enzi hizo nilikuwa mimi, Sheta na kuna mwenzetu mwingine ambaye yeye kuingia kwenye mziki ni Papa.
Mhm.
Yuko tu alikuwa na dance.
Mhm.
Kwa hiyo ukweli upo, lakini sio kusema kwamba niliacha shule nikaingia kwenye mziki.
Mm.
No.
Mhm.
Nimefanikiwa kufika mpaka form 6 jitegemee.
Yeah.
Baada ya hapo sasa tena unajua company nilokuwa nayo ilikuwa inanivuta sana kwenye mziki. Kipindi hicho Bob Junior amerudi kutoka Ulaya,
Yeah.
Mhm.
Okay.
amekuja na vifaa, Sharobaro imeanza.
Yeah.
Kwa hiyo wale watu wangu wa karibu wanaonizunguka walikuwa wananivuta sana kwenye mziki. Kwa hiyo sikuweza kuendelea na chuo.
Okay.
Lakini nimemaliza form 6 jitegemee, na form 4 nimemaliza Benjamin Mkapa.
Okay. Kwa matokeo form 6 yalivyotoka ukawa umefeli.
Yeah. Nimefeli, nisidanganye.
Ukaamua uende kabisa moja kwa moja kwenye mziki.
Yeah.
Okay, so Bob Junior unamshukuru vipi? Maana umezungumza hapo amekutoa kwenye hatua moja kwenda nyingine.
Sana, yani Bob Junior ni mtu ambaye amenisupport sana, nisiwe muongo.
Uh-huh. Mhm.
Marafiki wangu walikuwa wengi sana, hata Dully ni brother ambaye long time nafanya mziki, lakini hakuweza kunifikisha pale ambapo Bob Junior amenifikisha.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Sasa ukimya wako hapa katikati mzazi nini? Unajua msimu mpaka tumekumisi tukasema hivi huyu jamaa yupo huyu, maana tumeanzisha sisi kampeni yetu sasa hivi ya kuita at least kwa wiki mara moja wasanii ambao tunakuwa tuwaone one sana.
Wapi huyu? Tunawamisi yani.
Yeah.
Ya, ili tujue nini kinaendelea katikati.
Yeah.
Unajua ukimya wangu uko wapi? Unajua mimi ni mtu ambaye paka nimetoa nyimbo paka basi ujue nimeifeel.
Yeah.
Kwa hiyo huwaga na rekodi nyimbo, lakini kama sijaifeel, hata kama nimeipangilia vizuri, yani si enjoy nikiwa naisikiliza, huwa siitoi. Na ukichanganya pia sina management, sina wale watu ambao wanaweza wakanipush wakasema no, hii to shoot au hii tufanye.
Okay.
Kwa hiyo naamua vitu vingi mimi mwenyewe. Kwa hiyo hiyo ndo sababu kubwa ambayo ya mimi kukaa kimya, kwa sababu nikifanyaga nyimbo naweza kukaa hata mwaka sitoi nyimbo.
Okay.
Okay.
Kwa zamani ilikuwa ni nzuri kwa sababu nyimbo zamani zilikuwa zinapata sana airtime na tulikuwa tunafanya nyimbo ambazo zinakuwa kubwa.
Yeah. Okay.
Siku hizi nyimbo zinakuwa kubwa lakini inaisha haraka, ndani ya miezi miwili nyimbo imeisha.
Yeah.
Kwa hiyo inabidi nibadilike na niko kwenye harakati hizo kwa sababu sasa hivi nina video kama tatu na Alhamis natoa nyimbo yangu mpya ya next week, yeah.
Alhamisi. Okay. Kwa hiyo nadhani tarajie joint mpya kutoka kwa Bonge la Nyau.
Yeah.
Bonge la nyau, bonge la paka.
Umefanya nani ngoma?
Surprise, ngoma inaitwa Mama Sita.
Inaitwa Mama Sita.
Mama Sita.
Nimeua, yani sijai kujisifia lakini acha nijisifie.
Au sio?
Yaani watu wangu wakae tu mkao wa kula, yani humo nimeua.
Okay. Nini cha kuambia Watanzania ambao wamekumiss mpaka leo tumekuita hapa?
Okay, kwanza mimi napenda kwa sababu watu wamekuwa wakinisupport sana, nimepata comment nyingi kwamba mbona kimya, mbona kimya, unajua.
Yeah.
Ukiona hivyo basi ujue kuna watu wanaokufuatilia. Kwa hiyo niseme kwamba nashukuru kwa support yao na wakae mkao wa kula kwa sababu vitu vingi vizuri vinakuja.
Okay. Au sio?
Okay.
Yeah.
Kwenye Walaghai, kwanza kabla ya hiyo niseme tu kwamba umeshawahi kusalitiwa mara ngapi? Alafu tunakuja sasa kwenye Walaghai, uliwasema sana wadada waongo kipindi kile kwenye ile ngoma. Wengi walaghai, ukaongea vitu vingi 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 sana.
Yeah.
Unakumbuka ilikuwaje baada ya kuachia ile ngoma? Alafu sasa ndo tunarudi kwenye hilo swali langu kwamba ushawahi kusalitiwa na ni mara ngapi?
Kusalitiwa, ujue mimi ni moja ya watu ambao wameteswa sana kwenye mapenzi kwa sababu nilikuwa napenda sana wanawake. Yaani napenda sana wanawake kivipi? Yaani nikiwa na mwanamke namuonyesha sana mapenzi.
Yeah.
Kwa hiyo sasa nikawa nakutana na watu ambao mimi nawataka mimi, lakini wao wana movement nyingine. Umeelewa? Kwa hiyo nimeumia sana kwenye mapenzi, na ndio maana hata kipindi ambacho natoka kwenye muziki nilikuwa naandika sana mambo ya kutendwa.
Yeah.
Umeelewa? Na mengi yanakuwa true story, wengine ni friend na nini hivyo. Na kuhusu Wengi Walaghai, Wengi Walaghai ni nyimbo ambayo Bob Junior, ndio maana nakwambia namshukuru sana Bob Junior kwa sababu hata beat haikuwa yangu. Beat ilikuwa ni ya Mr Blue na alishapigiwa simu. Lakini mimi niliitaka na nikamfosisha producer akaweza kweli kuua huo mchongo ambao alishampa beat na kuniweka mimi. Kwa hiyo hivyo.
Okay, haina noma bana, sisi tumefurahi kuwa na time na wewe.
Yeah.
Ben Pol, swali moja kwa kijana wako tumalizane naye. Ndugu mtangazaji.
Inawezekana pia sio swali, ushauri.
Yeah.
Okay, safi. Inaweza kuwa ushauri pia.
Yeah.
Mimi naweza nikamwambia hapa bro, kwa sababu unajua Bonge la Nyau wameanza kupambana muda mrefu sana.
Yeah.
Yeah, sure.
Labda inawezekana sisi au Watanzania tumemsikia baadaye, lakini stori zake huku chini kwenye kuhaso haso unamsikia na unakutana naye, unajua.
Kweli.
Yeah.
So mimi nachoweza nikamwambia ni kwamba asiache magap makubwa sana, yani bila kutoa muziki.
Kweli.
Okay.
Umeona, kwa sababu ukiacha gap kubwa ina maana comeback yake inabidi mtaji uwe mkubwa sana sasa, unajua.
Yes. Nguvu pia iwe kubwa sana.
Kwa hiyo inabidi anadondosha tu madude, dude anaweza yeye, dude unaweza usilifeel, lakini si tukabeng nalo.
Kabisa.
Unajua, so
Yeah, kweli.
Yeah.
unashusha tu ma EP, ma mixtape, manini, unatupa tu mzee.
Yeah.
Bana,
Okay.
Ndio hivyo.
umemsikia Ben Peace.
Yeah, shukran sana, ushauri mzuri sana na nitaufanyia kazi.
Au sio?
Yeah.
Bana, ina noma. Tulikuwa na Bonge la Nyau, tumepiga naye mastori Alhamisi, amesema anaachia joint, au sio?
Anatuachia joint mpya.